Yes, unajua nini? Leo ni siku nzuri kabisa kwa Tanzania wote kwa kuwa tunaenda katika kitu ambacho tulikuwa tunategemea kukiona kwa mchezo wa kwanza, lakini kwa mchezo ule ambao kwanza umepigwa tumepoteza, lakini kupoteza kwa mara ya kwanza sio kwamba tumepoteza moja kwa moja. So tupo maeneo ya Kimanga, nipo na watu wa babe ambao wenyewe wote wanasema Tanzania ni nchi yetu. Tuna mengi ya kujivunia kuhusiana na nchi yetu ya Tanzania. So leo katika mchezo wa leo bro, kwanza niaje kwanza?
Fresh fresh inakuwaje?
Bomba tu. Tunasema Tanzania ni nchi yetu na mengi ya kujivunia kuhusiana na Tanzania. Katika mchezo wa leo kitu gani ambacho ungependa ujivunie zaidi?
Katika mechi ya leo bro, ningependa kujivunia ushindi, jambo la kwanza kabisa. Sababu mechi ya kwanza tumepoteza, mechi ya leo watu wengi wametolea macho mechi ya leo ya pili. Sababu hii mechi ya leo ndio inatupelekea kwenye nafasi nzuri.
Kwa upande wako mechi ya kwanza unajua sehemu gani ambayo tuliweza tukaipoteza?
Kwa mechi ya kwanza tulipoteza sababu tulizidiwa kila sehemu. Ushaona kiuwezo, yani sehemu mbalimbali tumezidiwa.
Wengi wamekuwa wanasema kwamba kwa sababu wachezaji walikuwa na mili mikubwa, wengine wakacheza wakasema kwa sababu wa Tanzania hatujala, wengine wakasema Tanzania tumepoteza kwa sababu ya kocha amepanga kikosi ambacho hakikuwa kwenye yale mategemeo ya Tanzania. Kwa upande wako wewe kitu gani ambacho unaona kama kimepoteza nafasi hii hapo?
Kwa upande wangu mimi kama mimi sio kocha au sio bwana? Level yao na level yetu sisi ni tofauti. Ushaona, kwa wametuzidi yani kila idara. Kwanza hata ukizungumzia kwenye renki yao, wao wako juu, sisi tuko chini.
Kwa hiyo nataka uniambie kafu.
Umeona bwana, ndio maana kwamba ametuzidi kila sehemu yani. Hatuwawezi ni kiufupi.
Kwa leo kwa Wakenya wanategemea kitu gani?
Kwa leo nchi jirani yetu hapo nategemea ushindi sababu watu tunaamudu. Tunaweza kuwafunga.
Basi ningependa huwa kwanza kudondosha dua yako, yani ukawaombea Tanzania nini kule waliopo washinde yani.
Dua muhimu nishaomba, tunaongea asubuhi tushinde.
Omba live washikaji na nini wote ambao wanatazama Ago TV basi waone dua yako mzee kutoka maeneo ya Kimanga, ndio amedondosha dua mpaka Taifa Stars ikishinda nini, dua yako ilihusika siku ya siku.
Au sio? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dini wa qina adhabal qabr. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie tupate ushindi wa mabao mengi. Amina.
Hivyo basi ndio tunakamilisha kutoka maeneo ya Kimanga na jamaa yangu, au sio? Nikwambie tu kwamba utakuwa kama umefanya vizuri kabisa kama utatumia mafuta yetu ya Ago Sunflower Oil ambayo yanapatikanika hapa hapa ndani ya Dizzim. Kwa mahitaji kabisa tembelea katika Instagram yetu account kama Ago Media, lakini pia ukisubscribe katika account yetu ya Ago TV utakuwa umefanya lamana kabisa. Ukihitaji mafuta tumia namba hii hapa ni 0782667744, unaletewa mpaka ulipo, au sio? Kibabe zaidi, hiyo ndio hashtag ambayo sisi tunaimiliki. Lakini kwa siku ya leo ni mwendo wa kuitafuta nafasi ambayo Tanzania tuliipoteza kwa miaka iliyopita ya nyuma, au sio?
Natokea Tabata Kimanga. Timu ya taifa si pondi sana wala si nani sana, ila nawapongeza tu Watanzania wote ambao wana moyo kama wa kwangu. Mimi ninaipenda timu ya taifa hadi hatua ya mwisho atakapofikia. Niko nayo pamoja, ila nimekosa tu nafasi ya kwenda kushabikia kule Misri. Kocha yuko vizuri, wachezaji wako vizuri na rais wetu wanatutia moyo. Kwa hiyo na sisi Watanzania inabidi tuipe support timu yetu mpaka tuhakikishe inatolewa, lakini tusikate tamaa kwa kufunga goli mbili. Nadhani mechi zinazofuata na sisi tutafanya mambo yetu kama walivyofanya wenzetu. Asanteni sana.